Tuongelee faragha kabla sijakumwaga utumbo mbele ya halaiki za watu.
Uelewi usichokielewa kitu gani? Na utakuwa uelewi hivyo hivyo kila siku kwa ujinga wako. Umekataa kusoma, unang'ang'ana kusuka hizo nywele ikiwa wewe ni mtoto wa kiume. Hivi una akili kweli wewe?
Atakapofika Johari ataongea na wewe jinsi anavyotaka kuishi na ukubwa atakao kubariki.
Nenda ukaishi mwari, ukaishi salama.
Karibu sana. Naomba niione sura yako. Kweli wewe ni mrembo sana, ni malkia wa bahari.
Nashukuru. Mimi sipendi mtu mchafu, napenda mtu msafi wa nafsi na roho.
Sawa, nakuhakikishia kwenye hilo. Je, ni vipi ikatokea nikafanya makosa?
Utapata adhabu kubwa sana, utajutia maisha yako. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitaishi kama vile nilivyoelekezwa kuishi na wewe, na hakuna chochote kibaya kitakachotokea. Karibu sana Johari.
Asante.
Baby, za safari.
Salama tu.
Wazazi, mashemeji, wajomba huko.
Wote hawajambo.
Sawa. Baby, yani kwa situation ambayo imetokea hapa hamna lolote baya ambalo limefanyika. Alafu isitoshe, baby, mimi si unaniamini?
Shana mimi mjinga, eh? Sina akili. Ndani ya miezi miwili unaanza kufanya upumbavu wako, unaleta malaya mpaka ndani kwangu. Kweli nimeamini, mpaka akitoka panya anatawala.
Hivi unajikuta nani? Unajikuta nani na kuuliza? Yaani wewe haujali kuhusu bi mkubwa kuumwa, unatoka usiku unarudi asubuhi mishale kama hii. Eti mimi ndio nimwandae bi mkubwa. Unajikuta Beyonce.
Wewe unataka nifanyaje? Kama mimi nisingezaliwa?
Ungemlaumu nani? Ungemlaumu nani?
Ni kipi ambacho mimi sikupi? Unanipigia simu nikupe hela ya umeme, kumbe unajua ufanya mara yako na mara yako yule. Unaniambia nikutumie pesa ya umeme na kutumia, kumbe unajua ufanya mara yako. Kwa mara yupi yule ambaye analingana na mimi? Kwa ni mtu wa ajabu sana wewe. Hivi ujifikirie?
Lakini baby hapo, yani hapo tu wewe tu ndo mawazo yako yanaenda vibaya. Lakini mimi hapa ni shwari kabisa. Yaani hivi hicho tu ambacho kimetokea huko, yani wewe usiwazie kwa sababu mimi hapo sina.
Tolewa nusu. Toka. Sogea huko.
Baby, mimi
Sogea huko. Watu wengine hata hawariziki, sio hata mpoje.
Sasa baby ni
Hey!
Usinishikie kiuno. Usinishikie kiuno, nitakuharibu sura yako, nitaivuruga.
Jamani, jamani, wanangu. Hivi mtaka mpaka muharibizane hizo sura kweli? Toya, hebu mwache dada yako aingie ndani.
Bi mkubwa, huyu mwanao anazingua na kweli, na akiendelea mimi nitamvuruga sura yake. Nisikilize. Ukiendelea. Yaani ukiendelea hivyo, utajuta kama mimi ndugu yako.
Nafanya haya yote kwa sababu humu ndani tupate kula. Unafikiri isipotoka tunakula nini? Tunakula nini?
Ah.
Anategemea kwa mavazi yako na tunakula.
Endelea, nakwambia endelea.
Kwanza nikupongeze. You are extremely capable of doing the work that is required. Hongera sana kijana. Upo tofauti na nilivyofikiria.
Kama kuna mgeni mwingine hapa. Okay, ngoja nikufuatie kwa.
Hapana. Usijali, mimi niko sawa.
Kweli? Sawa.
Hivi baby wangu, unaonaje utendaji wake wa kazi kijana wetu?
Jana yuko vizuri na anajitahidi. Msijali. Yuko sawa.
Mr. Cheese.
Mariama, karibu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Mr. Cheese. Unajua last time kimetokea nini?
Nakumbuka, lakini naamini na amani haitatokea tena.
Naomba sijirudie hili jambo tena.
Johari mama.
Rebecca.
Binti mrembo, binti wa kutoka bahari ya 770. Muda ulioko hapa tulikuwa tunafahamiana. Sasa umefikia muda wa kufanya kile ambacho kimekuleta. Nahitaji pesa Johari. Nataka niende kuyabadilisha maisha. Nibadilishe maisha Johari. Najua unajua kiu na dhima na matakwa ya moyo wangu. Huwezi kushindwa.
Hilo halina shida. Mimi nitafanya kile unachokihitaji.
Sawa.
Nakutegemea wewe peke yako. Na kuamini.
Yeah.
Ipo sawa?
Sawa, Mr. Cheese. Sisi tunaenda.
Thank you.
Haya.
Tunaona tena usiku.
Pia. Hakika wewe ni malkia wa bahari, ni mrembo kutoka bahari ya 77. Sasa nakwenda kuyabadilisha maisha. Johari.
Baby.
Yes, ma'am.
Mipango yetu yakienda kama tulivyopanga, this year will be a very successful year.
Sawa baby. Mimi nafurahi sana kusikia hivyo. Naamini ya kwamba mipango yetu yote ikienda sawa, hata mimi pia itakuwa furaha kwangu.
Cheers.
Yaani mama, huyu mwanamke tukia tokeo safari yake amekuwa mtu kujumlisha, hizi nyumba haina amani. Nyumba yani sio mwanamke wangu yule wa zamani. Yaani amebadilika pakubwa yani mama. Yaani nashinda hata kumuelewa.
Shadu, wewe ni muongo. Unaniongopea. Umekaa uongo uongo uongo, hata macho yako hayo yanaonyesha wewe ni muongo. Wewe unaniongopea Shadu. Mama wewe nenda kapumzike. Mimi niachie. Namweka kiti moto, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sister, kitu gani kinaendelea hapa nyumbani? Mbona mimi naona population tu ya watu, afu sielewi kitu gani kinaendelea.
Huelewi nini?
Watu wanakuja, wanaingia, wanatoka, alafu mimi hujaniambia chochote. Kitu gani kinaendelea hapa nyumbani?
Kwa mdogo wangu, siku hizi tuna sheria za kuleta watu hapa. Hebu nisikilize. Haya ni masuala yangu binafsi. Sawa? Yaani hupaswi kabisa kuyafuatilia.
Hivi sasa wewe unajua kabisa kama hii nyumba tumeachiwa na wazazi wetu. Baba yako wewe ndo babangu mimi, mama yako wewe ndo mamangu mimi. Kwa hiyo kinachoendelea chochote kinachohusiana hapa nyumbani inabidi na mimi nijue. Kwa hiyo nificha.
Hivi wewe Shadu, una matatizo gani? Eh? Una matatizo gani? Utampata wapi mwanamke akupende wewe, apende familia yako, eh? Atujali. Hebu angalia kwanza anavyonisamini mimi mama yake. Ananijali mimi. Utapata mwanamke gani wewe mwanangu wewe? Eh? Una matatizo gani kwenye kichwa chako wewe? Hiki kichwa kina matatizo gani? Hebu sema kwanza. Niambie.
Kasindo, tena uongee kistaarabu na mimi. Sawa? Hupaswi kujifokea unavyojisikia wewe. Mimi ni dada yako. Si unanielewa? Haya ni masuala yangu binafsi. Naomba uachane na haya masuala. Hayakuhusu. Sawa?
Sasa sikiliza. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ukae ukijua. Sawa? Mimi ndo mlisi halali wa hii nyumba.
Isitoshe, si unajua mimi kama mimi nina mimba.
Najua pia, wewe usijali. Hiyo mimba mimi nitaelewa.
Asa hii spedi mdogo wangu. Hapa kuna mtu ana bleed maskani, mbona tuletea ngondo wewe mdogo wetu mbona ueleweki?